Mzaha kwa hili neno. Nafikiri wakati tunaendelea kuifanya kwamba si jambo la kustusha,
Kushtusha la naam,
kwamba tunapoteza ule uzito wa ile swala.
wa ile swala.
Kwa hivyo kitoweo, watu wangapi wanaweza kula hizi? Hizi kwangu ilikuwa ikianguka mahali fulani ni kilomita 3 mraba. Kilomita 3 mraba. Watu wangapi watakuja wala hizo vitu? Kwa hivyo ingawaje labda wanajaribu kufanya
Ama ni labda wanapitisha tu ujumbe kwamba hali ni ngumu.
ndio hali ni ngumu, lakini kwa sasa
Naam.
watangaze majanga ya kitaifa, alafu mengi tutaongea tukifanya
Naam, kuna swala unalishikilia sana Bwana Geoffrey, ni kwamba kimtazamo wako ni kwamba zile juhudi ambazo umeziona sawa, ulichosikia waziri alisema sawa, lakini unashikilia kwamba pia ni kama mzaa kwa asilimia fulani, lakini tukakuonesha uzito wa hili swala ni moja kwa moja kutangaza kuwa janga la kitaifa.
moja kwa moja kutangaza janga, na sana sana kama rais mwenyewe anaweza kutangaza, kuongea na watu.
Lakini rais atatangazaje wakati anaona juhudi zake zinazaa matunda? Kama anaona kwamba juhudi, kwa sababu anaona kwamba labda tumekwenda mbele, tumenyunyiza, tumewaondoa.
Matunda gani?
Walikuwa kaunti ya Machakos tulikwenda, tumepiga vita. Wanaelekea Kirinyaga tunakwenda. Kwamba kuna juhudi kidogo kidogo zinaonyesha kwamba tukijipanga vizuri tunakabiliana nao.
Kidogo kidogo haitoshi. Waziri wa kwanza anasema piga picha, wa pili anasema ni mzee. Sasa hivi anatuambia kwamba ameweza. Ameweza nini? Na mayai ambayo imetagwa tayari zote wiki hii zote nzige ambazo zimeonekana ni hizi za hii rangi ya yellow ambayo anasema ziko tayari kutaga mayai.
Naam.
Ni kumaanisha kwamba kuanzia Meru kuja Embu County kuelekea Kirinyaga, kuelekea Murang'a, kuelekea hata kule tumeona sasa hivi Baringo, zote zinafika kule zikiwa zimekomaa kutaga mayai.
Na kuna swala ambalo nitaweza kulirudisha.
Control gani ambaye amefanya?
Na kiwewe hakuna control, bado tunaendelea vile vile.
Sioni kwamba kuna control.
Baada ya hawa nzige kuathiri maeneo, maana sitasema maeneo yenu, maeneo kadhaa ya Kenya ambao nyinyi ndio ni viongozi. Kuna wale uliza swali kwamba je, kabla kukabiliana nao, je, ilikuwa mna nafasi kukaa na wataalamu kujua ni kwa nini wapo? Maana tunaweza kuwa tunakabiliana nao kuwanyunyizia hivi sasa hivi, lakini labda pengine sababu ambazo zimechangia kuja hapa, labda kesho wakarudi tena. Je, mlikaa na, mbali na kwamba tuwaondoe, kuna taarifa kutoka kwa wataalamu zimeonyesha ni kwa nini nzige hawa wako kwa wingi na kwa idadi hii katika nchi yetu ya Kenya?
Kuna utaalamu ndio, wengi wanasema ni climate change. Wengi wanasema kwamba ni jambo ambalo linafanyika kila miaka fulani, kwamba kuna upepo fulani ambayo inatokea ambayo inaleta maji kwa hii desert ambayo zinazaana kwa wingi. Hiyo yote naweza kuongea kinyume na kuonyesha kwamba serikali haianguki sasa hivi, iliweza kuanguka kitambo. Na sasa hivi tunavyoona kwa mitandao ni kwamba huu sio mwisho, kama vile waziri anaotuambia huu ni mwanzo tu. Manake hizi ambaye tumeziona tukastuka zitazaliwa mara 100, mara 100, na ni wiki 2-3 tunaanza kuona sasa zinaanza kutoka mara 100,
Ziwe kwa ile rangi nyeusi kwanza, alafu baadaye zibadilike ziwe kwa rangi ya njano.
baadaye zibadilike. Mpaka lini? Sasa tuko tayari? Je, tuko tayari kupambana na zile zitatotoka, wale wadudu wale wadogo? Tuko tayari? Hatujasikia waziri anataka kupiga juujuu, msiasa juujuu, aseme we in control, kwa sababu kuna ndege nyingi. Ndio hawa ambao anasema ni wazee, labda atawaangamisha na mayai yao itakuwaje? Sasa kwa hivyo mimi kwangu kutangaza majanga ya kitaifa
Kwa hiyo wakulaumiwa kimtazamo wako kwa sasa hivi mpaka pale tumeweza kufikia, wakulaumiwa ni serikali kuu.
ni serikali
Licha ya mambo ambayo unaona yakiendelea.
kuu.
Ilifeli wakati gani? Ilifeli wakati walitangaziwa kwamba kutakuwa na nzige, ama ilifeli wakati? Maana umesema kwamba hii ni kuonesha wazi kwamba tumeanguka kuanzia nyuma zaidi. Hebu tueleze kimtazamo wake, wapi ndipo ambapo tungeweza kujituma zaidi ningekuwa tumefaulu kwa sasa hivi?
Dalili zilikuweko na mtangazo wa Watu wa kimataifa ambao wanashughulika na haya mambo ilikuweko mtangazo, lakini hawakuweka manani, wameweka ni kama kwamba hakuna kitu tafanyika, na hiyo attitude wameendelea nayo mpaka sasa hivi, mpaka leo tu wako na bado na ule kuonyesha kwamba hii we are under control, sisi si kitu kubwa. Na hiyo attitude imetuleta mahali tuko. Kwa hivyo failure ni kwamba serikali ichukue jukumu lake kwa uzito vile inahitajika. Na ndiposa na appeal kwa kiongozi mmoja wetu ambaye akiongea tutatulia. Tutatulia.
Kwa hiyo kama nilivyokusoma Geoffrey, ni kwamba kimya cha rais, hata kama waziri wake anafanya kazi, msemaji wake anafanya kazi, lakini lazima aseme kitu.
Lazima sema
Na kitu cha kusema unamwambia sio kitu chengine chochote, ni kwamba nzige ni janga la kitaifa.
la kitaifa. Asante.
Tuangalie baadhi ya maoni ambayo yanatumwa kwa 22422 na mitandao ya kijamii, alafu turudi tupate mtazamo wake wa nini tutatakana kufanya kuanzia sasa na kuendelea, alafu nimpe nafasi aende akasukume gurudumu la maisha. Ndugu yetu Wagedhe, kama sijakosea katika jumbe ambaye anatumia jumbe Wagedhe Kimani, anasema sasa si kama Wananyeri tumeamua kuwashika wanzige na kuwatoa miguu ambayo ni mimba na kuwapa kuku wale na kusiaga. Wagedhe ndivyo anavyozungumza. Mwenyewe anasema Wakenya hawana mwisho. Alisema Kiunjuri ameshindwa na kazi na sasa pia Munya wameanza kumpiga vita. Wakenya turidhike na tutulie, tuache watu wafanye kazi. Pauline kutoka maeneo ya Kitale. Opembe Edgar anasema nzige wamwagiliwe mafuta ya taa kwani ni sumu tosha. Kauli yake anayozungumza labda amejaribu na ikafanya kazi. Kanyi James anasema sasa hivi tena kunao nilishika juzi ya wajafa. Sasa nauliza hivi, Munya anadai watakufa, je wakiharibu mimea yetu? Kauli ambayo inaoana na kauli ya ndugu yangu hapa Geoffrey, maanake nzige wake pia anatembea nao kwa siku ya tano. Anasema waziri aache kutuahidi at their spraying. Hebu wakimaliza watupigie picha tuone wale ambao watakuwa wamemalizwa. Kandie Bitok. Na anasema Rashid Mambo, niko sambamba, Mungu anasaidia. Sema jana nimeshika wale nzige ambao Munya anasema wako karibu kufa, lakini hawa ni wale ambao wanakuwa. Nina shamba Nyeri, lakini jana wamekula na pia grasi yangu yote shambani, tena wanataga mayai ardhini wanapolala. Na nafikiri ni lile lile la kwamba hatumalizi, lakini tunaongeza shida. Kila mtu ana hofu ya kwamba kweli, kauli ya watu wengi ni kwamba wao kubadilika rangi ya njano si kwamba wanafariki, maanake watu wanawaona, na we ushahidi uko nao hapa. Na kuna wale ambao wanasema kule kutagwa kwa mayai pia ndio kuna tatizo zaidi. Kabla tusubiri rais, na ni jukumu, kabla tusubiri rais tuambie anatangaza janga la kitaifa, kuna kitengo ambacho kinashughulika na masuala ya majanga, na nyinyi mlikifikia kile kitengo kwa njia ya simu ama kwa kuandikia barua na hali kadhalika. Jawabu lao ni lipi? Kwamba wao pia wameshindwa na hili swala liko chini ya uwezo wao, ama ilikuwa vipi? Kwa sababu labda rais ni kwamba akipata kauli kutoka kwa vitengo hivi kwamba sisi tuliotwikwa majukumu ya masuala kama haya tumeona kwamba hili ni janga, maanake kuna sababu, kuna vigezo, lazima mtu angalie mpaka aseme hili ni janga. Kumbuka wakati wa nyuma pia tulisema kwamba ufisadi utangazwe janga la kitaifa, lakini pia ikawa shida kwa sababu labda vile vigezo walikuwa vioani kufanya ufisadi kuwa janga la kitaifa, na ndio maana rais akasema wacha tupambane nao ufisadi mpaka tutokomeze. Je, kwa hili janga la kitaifa kuwa nzige haliwezi likatangazwa janga la kitaifa tu kwa sababu tumeshindwa kulipiga vita?
Asante sana. Ofisi ambaye inaonekana imefunguliwa ama imefunguka kuongea jambo la nzige ni ofisi la Mheshimiwa Munya ambaye ni waziri wa kilimo. Hilo ndio ofisi tunaona kwamba limefunguka. Wengine wote ni kama wamebanwa, ni kama hawashughuliki. Na Munya ni kweli anajaribu. Shida yake tu ni kwamba hachukuli kwa uzito zaidi vile tunaiona sisi. Na mimi ningetaka kusema kwa wale wamekuwa affected sana na mambo ya nzige, wale wako na hofu, na wapeni pole. Na wapeni pole na kuhakikishia kwamba kama mwanabunge wenzangu, tutaendelea kuwajibisha serikali Kuwajibisha serikali na si tukuweko, ndiposa tuwe na mipango kamili. Na mimi niko na matumaini na naamini kwamba sauti ambayo tunazitoa zinasikika.
Itaweza kufaulu. Na nasikika je, katika swala moja kuna nzige wanavamia maeneo tofauti tofauti, lakini hawaleti utajua ni lini watafika eneo lako.
Huwezi kujua.
Kwa zile kaunti ambazo labda hazijafikiwa na nzige hawa na kwa nyinyi ambao mlifikiwa na nzige hawa, unaweza kuwapa ushauri gani?
Ushauri ni kwamba ukianza
Kuna kitu wanaweza fanya kabla wavamiwe?
kwanza njia ya kujua kwamba zinakuja, ukiona moja ungoje siku moja mbili.
Naam.
Mbona kwetu pale tuanze kuona moja, tunaanza kuulizana hii ni nzige ama tunaanza kushuku. Ukiona moja zaja. Kwa hivyo sasa ya kwanza mimi naweza
Je, unaweza fanya kitu bado umeona moja, unaweza fanya kitu ukazuia wengine wasije?
kuna kitu naweza kufanya uzuie wasije. Lakini sasa mimi naongea juu kama mwananchi, kama mwananchi wa kawaida. Kitu niliyofanya wakati walifika, kwanza nilimobilize watu wa Mbeere South. Nikawaambia kimbieni mashambani tafadhali, muokote chakula, mjaribu kuokoa chakula ambayo mnaweza kuokoa. Walienda hata usiku, wanayo matochi, wakakata, wakavuna zile wangeweza.
Kavuna.
Kwa hivyo asubuhi yake wakaamka tena wakaweka moshi. Kwa hivyo wale hawajafikiwa, kama mna chakula
Mvune mweke kwa magala.
vuna weka kwa magari.
Na kama labda pengine akijafika wakati wa kuvuna ni hasara moja kwa moja.
Hiyo ndio kwamba hasara moja kwa moja. Haya, kuna ile ujanja wa porini, ule ujanja wa mashinani ambaye wamegundua moshi inafanya kazi kiasi. Haya, kelele inafanya kazi kiasi. Zinginezo ile chochote ambayo mnaweza kufanya ya kuokoa chakula ama ya chakula kuokoa mazao, fanyeni. Mimi si mtaalamu, mimi nawaambia ile kitu nimeona ikifanya kazi kwangu, na mimi nafikiri naweza kuwasaidia wale bado hawajafikiwa.
Na bila shaka ndio kauli ambayo anaweza ameitoa wazi kwamba ukiona mmoja jua wengine wako njiani, cha msingi kimbieni katika mashamba yenu, mjaribu kuokoa kile ambacho mtafanikiwa kuokoa. Mkichelewa tu ni hasara katika mashamba. Amekiri anaridhika na jinsi ambavyo serikali inajaribu, lakini kwa kauli yake ni kwamba hizi jitihada hizi hazitazalisha matunda. Zitatoa tu matumaini kwa Mkenya, lakini bado ili swala liko chini ya uwezo wetu, na serikali ina uwezo, inaweza kutumia hela, lakini la hela litafanyika tu wakati Rais Uhuru Muigai Kenyatta ataitisha kikao na wanahabari na atangaze kwa taifa kwamba swala la nzige ni janga la kitaifa. Anasema kauli hiyo itafungua milango kwa kupata suluhu. Mlango wa kwanza ni viongozi kukimbia bunge na kuitaka wizara ile ya fedha itoe hela. Pili ni jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa ya kigeni kuingilia kati pia vile vile na kutusaidia katika kupambana na hili swala. Lakini kwa hivi sasa hazitasaidia. Shukran sana mzee wangu Geoffrey, na bado Geoffrey kwa siku yake itakuwa siku ya tano ukitembea na anatembea na nzige wake kwa siku ya tano na wajafa rangi ya njano, na ukiangalia hata katika uno mfuko mkoba wanatembea, hawana hewa, hawana lishe, wanatembea.
Asante sana. Itakuwa siku ya 5 sasa.
Inamaanisha hawa wakitoka wakiingia shambani sasa hii ndio ile fagia fagia, watabomoa kubomoa. Siseme kitu. Kila laheri mzee wangu, na ukiona kiongozi anachukua swala hili ni kuonesha kwamba anaumia sana, abebi tu kufurahisha watu, lakini anaumia na anajua athari ambao watu wake wamepata, na hataki kaunti zingine ziathirike kama ambavyo Mbeere Kusini imeathirika. Anachojali ni utaifa, sio ubinafsi wake yeye mwenyewe. Asante sana kwa muda wako, shukran kwa kuja.
Asante.
Na juma lijalo inshallah tutakuwa tunaangalia mdahalo mwingine hapa katika siku ya Alhamisi, lakini kwa sasa kuwa macho, ukipata taarifa yoyote mfahamishe mwenzio.